Jioni ya leo. Karibu kwenye jioni ya leo.
Kata Kiu.
Yes, anaitwa Dully Sykes. Leo bwana tumechagua tuanze naye kwenye Kata Kiu. Ikiwa leo ni Alhamis ya tarehe 15 Disemba, mwezi unakimbia unajua eh?
Miezi yote iko sawa.
Tushaugawa nusu tayari.
Tunaondoka tunakwenda sasa wiki mbili za burudani.
Za kufa au kupona.
Afi mtu.
Za shangwe bwana, si sikukuu hii.
Shangwe tu.
Tarehe 15 Disemba leo.
Ndio.
Da.
Jioni nzuri kabisa, jioni ya leo. Mimi naitwa Roman Shirima, nipo na Oscar Oscar, nipo na Mpoki, na leo kwenye Kata Kiu yetu tumechagua tuanze na wimbo huu wa Hunifahamu, kazi ya kwake Dully Sykes.
Yes.
Moja ya wimbo ambao ulitamba sana kipindi ambapo ulitoka.
Brother man.
Mimi nakumbuka nilikuwa nausikiliza sana huu wimbo kipindi mpaka unajifunza unacheza kama salsa, kama tengo au kwa staili gani, na kaujumbe kake kazuri pia.
Ndio. Ndio. Imekaa vizuri.
Unajua kwenye tamaduni zetu hizi za kila siku, kwenye maisha yetu, mimi hakika hata wewe Mpoki, Oscar, hata Watanzania wengine ambao wanatusikiliza watakubaliana na mimi kwamba tamaduni yetu imezoea kuona mtoto wa kiume akimfuata mtoto wa kike na kumwambia yale ambayo yapo moyoni mwake, kwa maana ya kumtongoza,
Ndio.
Kumapproach.
kumapproach. Na ni nadra sana, nadra sana ukimwona mtoto wa kike, kwa maana mwanamke, ameamua kusema hisia zake za ndani kwa mwanaume moja kwa moja, yani mwanamke kumtongoza mwanaume.
Mwanaume.
Ni katamaduni kama kapi hivi, lakini sasa hivi kanaanza kushamiri hivi.
Ndio.
Wakina dada wameanza kufunguka sasa hivi, wamekuwa open sana. Sasa ukisikiliza ujumbe wa huu wimbo, Dully Sykes anamwongelea mwanamke ambaye alikuwa anamtaka. Yaani ilikuwa imefika hatua mpaka anakwenda kwa watu wake wa karibu, ajaribu kutengeneza maneno mengine ya uongo, lakini kuhakikisha kwamba anampata Dully Sykes. Kwenye jamii yetu haya yanatokea. Oscar Oscar, nafikiri kwa nini sasa hivi tumekuwa tuna utamaduni wa wanawake kuwa wazi? Najua pengine ilishakupata, ulishakutongozwa wewe Oscar?
Inatokea. Lakini bahati mbaya mara nyingi sana wanawake wanapokuja kwenye mtindo huo, sijawahi kukutana na mtu ambaye yuko serious. Yaani ni wale watu ambao kama anataka kukuchezea.
Wanataka kukuchezea.
Unaelewa? Kwa sababu wanawake wamekuwa wakilalamika sana.
Hivi kuna wanawake wanachezea wanaume pia eh?
Of course, wako wengi, mimi nimechezewa sana.
Sana.
Kwa hiyo kuna kundi kubwa la wanawake ambao anataka tu kukuchezea kwa
Tena unakuchezea hadi unapauka.
Ndio.
sababu anakusikia kwenye radio, anakuona kwenye media, anapenda unavyotangaza. Kwa hiyo sauti, kwa hiyo msingi wake mkubwa ni kuja kukuchezea.
Sauti. Ndio.
Kama akitokeza mwanamke ambaye yuko serious, mnaweza mkazungumza, ingawa kuna changamoto pia, kwa sababu kutongoza kuishi tu kwenye maneno, kumwambia mtu namna gani unamfeel, unamkubali.
Ndio.
Tuna utamaduni wa kutongoza kuendana na huduma pia. Unaanza kumtekea mtu. Sasa ukitongozwa na mwanamke, ndio mtu ataanza kukutekea. Badala ya wewe kumwambia aje for dinner na rafiki zake, atakwambia na wewe uende for dinner na rafiki zako. Kwa hiyo taratibu tunaweza tukaanza kutengeneza kina Mario wengi kwa sababu ya hii trend tu ya kuja kutongozwa.
Sema mimi na mshikaji wangu ambaye tokea skuli yani alitokea kutongozwa na mdada ambaye alikuwa anasoma naye, tena kwa amemzidi darasa moja, na sasa hivi tunavyozungumza wana familia ya watoto watatu na wanaishi vizuri, sema kila mtu anafanya ya kwake.
Huyo dada hakuwa na lengo la kumchezea.
Mpoki, wewe ishakukuta hii?
Mimi imenikuta, lakini nataka nitoe angalizo kwa dada.
Ndio.
Mdada yoyote anahisi anataka kumchezea mtu, mimi nafasi kwangu iko wazi. Mimi niko free kuchezewa.
Ndio.
Mtu yote anataka kuja kunichezea akaribie, lakini mdada. Sijui umeelewa?
Ndio.
Mimi niko lazi na utoa mwili na moyo wangu nichezewe.
Jioni ya leo.
Bana, leo kwenye patrol tupo hapa pa. Mambo ya prominence haya. Jua tuna kijiji hapa jirani hapa Karibu kabisa na ofisi zetu hizi za EFM na TVE.
Ndio, ndio.
Kuna kijiji maarufu kama Rungwe.
Ndio.
Sasa juzi kuna tukio la ajabu au la tofauti kidogo lilitokea. Na tukio hili pengine hatujazoea kwa upande huu wa Mbezi kuona matukio kama haya ya kikatili. Ni tukio ambalo lilihusisha mume na mke, na inadaiwa mke alimchoma visu mumewe. Umeona bwana, na baada ya kumchoma visu Kwa bahati mbaya yule mume alifariki. Sasa tumemtafuta mjumbe wa eneo hili. Hili ni maarufu kama Rungwe, ni wengine wanaita Mbezi Beach A.
Ndio.
Jirani kabisa na ofisi zetu za EFM na TVE. Tumemtafuta mjumbe wa eneo hilo ambaye pia ni mjomba wa huyu mama ambaye anatuhumiwa, huyu mke
ambaye anatuhumiwa kumuua mumewe.
kumuua mumewe. Sasa tumsikie kwanza mjumbe.
Mi kwa majina naitwa Charles Stanley Malula, ni mjumbe msaidizi ili eneo. Hata hivyo ni mjomba wa mwanamke aliyemchoma kisu mmewe. Kwa mimi binafsi sijawahi kusikia hata siku moja ugomvi wao baina ya mme na mke, na wana mtoto mmoja wa kiume na umri wake ni mwaka mmoja nadhani miezi 4. Kutoka kwenye mishemishe zangu nimerudi usiku, nimesikia kelele huko, lakini kuna mtu kanipa taarifa kwamba wanao huko wanapigana. Nilivyofika pale nikakuta mwanaume wanamtoa ndani kisha jeruhiwa. Wakaniambia kwamba ni wanisaidie wenyewe tumweke kwenye kiti kwa ajili ya kumpeleka kumfanyia operation. Sasa wakati tunataka kumweka kwenye kiti nikaona hali imebadilika ghafla. Yeye ndio akaniambia tumrudishe tena kitandani. Nikawa nimemrudisha kitandani. Kwa kweli kumwangalia na mimi mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima naelewa yale maswala, nikaona hii hali ishakuwa mbaya.
Sikia taarifa hiyo.
Ndio.
Huyo ni bwana Charles Malula ambaye ni mjumbe lakini pia ni mjomba wa mke yule ambaye anatumiwa kufanya matukio hayo. Ni taarifa ya kusikitisha kabisa hii.
Mbaya kabisa.
Na chanzo ni wivu wa mapenzi. Yaani inasemekana huyu mama alikuwa anapata taarifa kutoka kwa wanawake wengine kwa bwana, wewe vipi unakaa ndani mume wako ananunulia wanawake Ananunulia wanawake wengine pombe mtaani huku.
Wanawake wengine pombe. Wakati mwanaume alioa au hata asiyeoa kuwanunulia pombe wanawake wengine wala sio issue.
Sio shida.
Kwa sababu kwanza hujua kina nani. Au labda pia hata wewe kuna vitu anakuja navyo nyumbani anapewa na hao wanawake. Issue hapo ni tatizo tu la mtu kusikiliza mtu mwingine kuliko kuamini moyo wake.
Na mimi naamini haki ya kuishi ni haki ya msingi sana. Na ndio haki ya kwanza ya binadamu. Yaani hii ndio inajenga hizi haki nyingine zote za binadamu.
Uhai kwanza.
Uhai kwanza. Yaani hamna mtu ambaye ana hiyo authority ya kutoa uhai wa mtu mwingine.
Usichukue uhai wa mtu ya kuchukua uhai wa mtu ya.
Yes, kwa sababu hata kama hizo hisia zinazozungumzwa zikiwa na ukweli, bado hazikupi uhalali wa kuweza kuutoa uhai wa mtu.
Ndio. Naam.
Yaani hata ikitokea kwamba mume alikuwa anawanunulia kinywaji hawa wadada wengine, na ikathibitika kwamba walikuwa na mahusiano pia ya hao watu ambao walikuwa wananunulia kinywaji, bado haikupi uhalali wa wewe kuyaondoa maisha yake, kwa sababu ziko alternative nyingi za kufanya.
Hata kama ni wa kwake. Ndio. Maisha ya mtu. Ndio.
Mnaweza mkakaa nyumbani kwa viongozi wenu wa dini au imani ambayo imetumika familia zenu kuweza kuifunga hiyo ndoa yenyewe.
Ndio.
Lakini cha pili pia, ukishindwa sana unaweza ukaondoka.
Ndio.
Si lazima kama unakwazika kwenye mahusiano au ndoa uliokuwa nayo.
Ndio. Ung'ang'anie.
Kwa hiyo kwa sababu yoyote ile haiwezi kuleta uhalali wa kuondoa uhai wa mtu mwingine.
Ndio. Uhai wa mtu. Na umemwacha mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja. Sasa watampa tabu ya malezi ya huyu mtoto kwa sababu mama sasa hivi yuko kituoni. Baba nasikia tayari ameshazikwa jana Iringa. Sasa huyu mtoto amebakia, sijui atalelewa na nani, na ndugu na jamaa.
Mtoto amebakia. Sometimes mwanadamu anakuwa mbinafsi. Unajifikiria zaidi wewe kuliko kuwafikiria watu wengine.
Ndio.
Kwa sababu huyo baba aliyefariki ana ndugu zake pia ambao walikuwa wanamtegemea kama sehemu ya familia.
Kabisa.
Kuna mtoto wao wenyewe ambaye wamemwacha ambaye ni very innocent. Hajui chochote kinachoendelea baina ya wazazi wake.
Mdogo.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kujaribu kuwatazama na wenzetu ambao tuko nao kwenye familia, kwenye jamii, kwenye maamuzi yoyote yale ambayo unaweza ukayafanya.
Jioni ya leo.
Sawa bana, leo nataka tutazame timu zetu hizi ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa.
Ndio.
Tunafahamu kuna Simba anashiriki klabu bingwa, lakini pia kuna Yanga ambaye anashiriki shirikisho.
Kabisa.
Sasa labda tuanzie na Yanga. Unadhani Yanga wanahitaji kuboresha zaidi eneo gani ili waweze kwenda vizuri kwenye michuano ya shirikisho?
Roma, ni kwa bahati mbaya sana kuna utamaduni ambao uko kwenye mpira wa Tanzania. Kila dirisha la usajili linapofunguliwa, watu wana expect kuona big signings zikifanyika.
Ndio.
Klabu kubwa barani Ulaya, kwa sababu tunajifunza kwa watu ambao wameendelea. Dirisha dogo la usajili huwa ni la kuziba nafasi chache sana. Ulikuwa na goalkeeper kikosi cha kwanza ameumia, unalazimika kumleta goalkeeper mwingine.
Ndio.
Kwenye striking force hapa kukuwa pamekaa sawa sawa, unaweza ukainject mchezaji mmoja. Kwa hiyo wachezaji wakubwa huwa hawahami dirisha dogo, huwa wana mipango ya season nzima. Timu kubwa huwa hazisajili tu mradi dirisha limefunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans sitarajii pia kama watafanya usajili mkubwa sana, na hasa kwenye dirisha dogo. Kwa msingi wa swali lako, nafikiri watu wa benchi la ufundi walipaswa kufanya maamuzi ya mchezaji kama Yannick Bangala, kuamua kama wanataka kumtumia kama center back au wanataka kumtumia kama kiungo wa chini.
Ndio.
Wakiamua kumtumia kama center back, ukiniuliza nitasema Yanga wanaweza kwenda sokoni kumleta kiungo mwingine wa chini ili kutoa uhuru kwa Khalid Aucho kuwa na jukumu moja tu la kusambaza mipira yake, kuwatafuta washambuliaji na kumpa uhuru zaidi Faisal Salum kuweza kucheza nyuma ya mshambuliaji.
Ndio.
Kama wataamua kumtumia Yannick Bangala kama holding midfielder, maanake wanapaswa kuinject center back mwingine mwenye quality ya juu ili awe anacheza ama na Dickson Job au Mwamnyeto.
Ndio.
So nafikiri hilo ni eneo la kwanza ambalo wanapaswa kuongeza. Ya pili ni kujaribu kutazama position ya Fiston Mayele. Unajua Mayele ndio amekuwa regular pale kwenye striking force.
Ndio.
Nadhani Heritier Makambo kwa bahati mbaya hakupata muda wa kutosha, na hata muda mchache aliopata bado hajawa na impact kubwa,
Mfumo kama umemkataa hivi.
au yeye ameukataa mfumo. Vyote viwili vinawezekana. So nadhani wanaweza wakaongeza striker mmoja, wakaongeza na moja kati ya hizo nafasi mbili ambazo anacheza Yannick Bangala, wanaweza wakawa wako sawa kumaliza season.
Ndio.
Jioni ya leo.
Vipi kwa upande wa Simba?
Simba kuna kazi kubwa kidogo, kwa sababu kwanza kuna uncertainties za mwalimu.
Ndio.
Yaani kocha ni Juma Mgunda ambaye bado yuko na timu na haijawahi kuja kutangazwa kama wamemconfirm kama mwalimu ambaye wanakwenda naye mpaka mwishoni mwa season.
Ndio. Mbona nasikia bwana tayari bwana bado kumtangaza tu kocha.
Tayari nani? Juma Mgunda amesaini mkataba mpya?
Sio Juma Mgunda, kuna chuma kingine kinaletwa hapo. Bado kumtangaza tunavyosikia.
Okay.
Au hizi taarifa hujazipata ndugu yangu Oscar Oscar?
Sijazipata, ndo nazipata hapa jioni ya leo kutoka kwako.
Hii ya ndani kabisa nakupa. Kuna uwezekano hapa karibuni hapa kabla tujapindua mwaka pengine tukampata kocha mpya.
Simba kama watamleta kocha mpya na hasa hapa katikati, inaweza ikawa changamoto nyingine, kwa sababu kila kocha, unajua usajili ni gambling.
Ndio.
Unaweza ukamleta top coach akaja asiperform.
Yes.
Unaweza ukamleta mwalimu akaja akaperform.
Akaperform
Na ukimleta kocha mpya na yeye anakuja na mfumo wake na watu wake ambao wanataka waweze kufanya kazi.
mpya. Ndio.
Kwa hiyo tulimuona Mohamed Ouattara kwa kocha aliyepita alikuwa regular kwenye kosi cha kwanza.
Yes. Yes.
Ameondoka mwalimu, kaja Juma Mgunda, amepoteza nafasi. Ni kawaida kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Nadhani Simba ina ugumu sana kuizungumza. Ni bora wakaamua kubaki kama jinsi walivyo, wakaenda mpaka season ikamalizika, kwa sababu nadhani wanahitaji mabadiliko makubwa zaidi kuliko wanaohitaji Simba, sorry, kuliko wanaohitaji Yanga.
Sio ya kocha. Ndio.
Na kwa sababu hili ni dirisha dogo, uwezekano wa kuwapata wachezaji wakubwa nao pia ni mdogo.
Ndio.
So kwangu mimi ukiniuliza, nitasema Simba inaweza ikawa salama zaidi kama hawatofanya usajili mkubwa. Wataamua kukeep wachezaji waliokuwa nao baada ya season kumalizika, ndipo ambapo wanaweza wakahitaji kuweza kufanya usajili mkubwa na kujaribu kuitengeneza timu yao upya, ambako sehemu kubwa ya kizazi chao cha dhahabu kwenye misimu mitano ya hivi karibuni kama kinakwenda chini.
Na dirisha dogo tayari linafunguliwa kuamkia kesho eh?
Yes, dirisha dogo linafunguliwa. Sidhani kama Simba anapaswa kwenda sokoni kwa nguvu kubwa.
Sawa, kuhusiana na hii kuja kwa kocha nilikuwa nakwambia kwa sababu nimekupa hiyo taarifa kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna sehemu yoyote ambayo kuna ushahidi kwamba kuna mkataba ambao Mgunda amepewa.
Ndio. Silizungumzwa wa muda au wa muda na wenyewe hau.
Mimi naongelea muda mrefu, mimi naongelea ule wa moja kwa moja, ule wa kumthibitisha sasa.
Kwa hiyo unanithibitishia kwamba anakuja kocha mpya.
Chuma kipya kinatua.
Asante.
Jioni ya leo.
Hivi Krismasi na mwaka mpya ipi inaanza?
Kwenye nini?
Kwenye maisha yetu ya kila siku inaanza Krismasi au inaanza mwaka mpya?
Hapo hizo hadithi za yai na kuku nini kimeanza?
Wewe Oscar ilianzaga ipi?
Kwenye kuanza mwaka.
Kwenye mwaka.
Unajua, ngoja nikwambie.
Twende taratibu Oscar. Wewe ni mwalimu, tuelewane.
Ngoja.
Inaanza sikukuu ya mwaka mpya.
Kwenye mwaka.
Mwaka si unaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza?
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kama mwaka unaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza, maana yake unaanza mwaka mpya.
Okay.
Then Christmas iko tarehe 25 Disemba inamaliza mwaka.
Au mbona kama uikubali kubali hivi?
Ukiwa kwenye mwaka mpya maana ulishakula Christmas, kwa unaanza Christmas.
Jioni ya leo.
Sawa, bwana, leo kwenye kuna habari gani?
Ndio.
Ndio.
Nataka twende Urusi.
Ndio tuko hapa tayari Urusi.
Tunakwenda Urusi, sio Kremlin.
Ndio tushatua airport.
Urusi kuna eneo moja linaitwa Meschovisk.
Ndio tuko hapa sasa.
Sasa huko Meschovisk kuna mdada mmoja ambaye yeye anafahamika kwa jina la Olak. Sababu naomba sijui kama nitakuwa nimelitamka kwa usahihi. Lakini anafahamika kwa jina la Olak, na huyu dada alikuwa anamiliki saluni.
Ndio.
Saluni ya kike. Na inadaiwa yeye mara nyingi huwa anafungaga usiku saluni yake.
Hiyo saluni na body to body massage.
Sijajua inatoa huduma gani.
Okay.
Pengine inaweza ikawepo sababu saluni za wenzetu kidogo zimeendelea endelea.
Okay. Naam.
Sasa huyu dada bwana inadaiwa kwamba siku moja anaitwa Olga Zajak. Sawa bwana, ndo jina lake kamili. Olaf Olga Zajak, ana umri wa miaka 28. Huyu dada anadai kwamba kuna siku alikuwa amechelewa kufunga, na wakati akiwa washroom, sawa bwana, anajiandaa kwa ajili ya kutoka, alihisi kama kuna mtu ameingia katika ofisi yake, na alipotoka akagundua kuna mwanaume ambaye alikuwa ameingia, na huyo mwanaume alifahamika kwa jina la Victor Jasinski.
Ndio.
Huyu Victor Jasinski yeye aliingia kwa nia ya kuiba katika hii saluni ya huyu bwana dada.
Ndio.
Sasa huyu dada bwana, kumbe yeye alikuwa ni mtu ambaye ana black belt, amecheza cheza kidogo karate.
Piga sana mashwati.
Sasa wakati huyu bwana anajaribu kufanya tukio la kuiba, huyu dada alifanikiwa kumkamata. Na kwa sababu huyu mwizi aliona huyu ni mwanamke, akajaribu kupambana naye ili aweze kuescape. Sasa kwa sababu dada alikuwa na mafunzo ya karate na alikuwa na black belt, akaweza kumudu. Lakini sasa story ikabadilika. Baada ya kuweza kumudu, kumbuka huyu alikuwa ni mwizi Yule dada aliamua sasa kumfunga huyu bwana kwenye ukuta.
Ndio.
Alimfunga kamba hivi, akamweka kwenye ukuta na akamtumia kwa siku 3. Sio kama nimeeleweka.
Akamtumia kimapenzi.
Yes, akamtumia kimapenzi.
Basi twende tukakamata huko Oscar.
Kingono kwa siku 3. Na huyu bwana alisema alilishwa kwanza dawa ya kulevya ili asiweze kunani sana, na akafanywa hivyo vitendo vya ngono kwa siku 3 mfululizo. Yaani
Kwa dada alirudi nyumbani au alibaki pale pale saluni?
alibaki naye saluni, na kilichomwokoa huyu bwana ni jirani ambaye naye alikuwa na ofisi yake ili
Kwa maana jamaa alikuwa anapiga kelele zinatoka nje.
sasa baada ya siku ya 3 sasa huyu bwana alikuwa anajaribu kutoroka. Ile siku ya 3 ile yuko hoi sasa, kata anajaribu kutoroka, anajaribu kukata, ndio mtu wa jirani aliweza kusikia zile kelele, akaingia akamkuta kuna mwanaume ambaye yuko taabani
Yuko hoi. Taaban.
Hapo issue ni nia aliyoifuata, kwa sababu alienda kuiba, baadaye akakuta kumbe kuna raha nyingine ambayo imemzidi, angekufa.
hoi. Dada akamwazibu mwenyewe.
Jioni ya leo. Washa data. Washa data.
Tunawashia wapi leo?
Washa data yetu ya leo inavyokwenda. Unajua kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi wa taasisi binafsi na kuna wafanyabiashara wakubwa. Hawa wote wana familia. Na familia inamaanisha watoto. Unajua familia ni kubwa. Baba, mama, dada wa kazi, mlinzi, yote ni familia yako. Lakini hapa mimi nataka niongelee watoto. Sisi kwenye magazeti zamani tulikuwa tunasoma mtoto wa kigogo akamatwa, mtoto wa kigogo aende kusoma nje, mtoto wa kigogo ahitimu stashahada, mtoto wa kigogo apata ajali. Kwa hiyo ile kigogo tuko tunaitafsiri sisi ni mtu mkubwa, aidha yuko serikalini au ana hela,
Au inawezekana akawa kigogo na yuko Twitter.
au inawezekana kigogo hii imekuja sasa hivi.
Yule muuni wa Twitter?
Usiseme muuni, watu wana nyadhifa zao.
Yupi?
Sasa ninachoongelea hapa kigogo, vigogo yupi?
Wa Twitter au nani kwanza? Wa Twitter muhuni tu.
Ninachoongelea hapa vigogo wapi? Unajua tulikuwa tunaamini sana babako akiwa ana hela, babako mkubwa yuko serikalini, na wewe pia utakuwa unafanya vitu vya maana. Sisi tulikuwa tunaamini hivyo.
Ndio.
Lakini matokeo yake watu wachache sana walio struggle kutokana na vyeo vya baba zao.
Watu wengi sana tulikuwa tunajua babako akiwa polisi na utakuwa polisi.
Mtoto nyoka nyoka.
Babako akiwa mwalimu na utakuwa mwalimu.
Ndio.
Babako kaenda mwanajeshi na mwanajeshi. Lakini sasa ule uwezo wetu wa kufikiri watoto wakubwa watafanya vitu vikubwa umeshapotea. Ni watoto wachache sana wa wakubwa wamefanya vitu vikubwa. Wengi wao walilemaa na vyeo vya baba zao.
Na mali za baba zao.
Babangu katibu mkuu, ana gari, ana nyadhifa.
Ndio.
Wewe ujitafuti. Yaani wewe bado umebaki tu babangu fulani, babangu fulani. Mwisho wa siku babako anafariki. Wewe una pa kushika. Sijui umeelewa?
Ulele mama au ulele baba?
Matokeo yake kama babako alikuwa kigogo, utaishia kumpeleka hospitali, utaishia kumuendesha, utaishia kusimamia biashara zako.
Ndio.
Wewe una nini? Babako sawa kigogo. Ndio maana sasa hivi naona watoto wa maskini wana akili zaidi kuliko watoto wa vigogo. Baadhi, sio wote.
Jioni ya leo.
Time ya neno langu. Leo tupo na Oscar Oscar, mzee wa Kaliwa.
Na hili ni neno langu.
Neno langu litakuwa fupi tu. Hakuna kosa lolote ambalo mwanamke analifanya kwa kukuomba pesa kila siku.
Ndio. Naam.
Hebu rudia.
Hakuna kosa lolote ambalo mwanamke analifanya kwa kukuomba pesa kila siku. Kosa ni wewe mwanaume kutokuwa na pesa za kumpa mwanamke kila siku.
Do.
Wako watu, wako wenzio ambao wameanza utamaduni huu wa kuwapa pesa wanawake kila siku tangu wana miaka 18 mpaka leo wana miaka 75, na huwasikii wakilalamika, huwasikii wakisonya, huwasikii wakipiga kelele,
Ndio.
Wasikia kizima simu.
huwasikii wakizima simu. Wanampa pesa tu mtoto wa kike kila siku.
Regardless.
Hakuna kosa lolote la mwanamke kukuomba pesa kila siku.
Ndio.
Kosa ni wewe mwanaume kutokuwa na pesa za kumpa mtoto wa kike kila siku. Hilo ndo kosa kubwa.
Kwa tutafute pesa wanaume kwanza.
Watoto wa kike wanastahili kupewa pesa kila siku. Wenzio wanatoa tangu na miaka 18 mpaka leo na miaka 75.
Alafu kwa pesa zipi mpaka unasema Kwa pesa zipi mpaka unasema bwana nimechoka, too much.
Na hawalalamiki. Kwa kipi mpaka umzimie simu mtoto wa kike?
Kwa kipi hasa?
Wengine wanamblock kabisa.
Kwa lipi?
Huo ni ukatili, anatakiwa kwenda kukushtaki.
Wewe umeshika vijisenti unaanza kusumbua watu.
Hivi unamnyima hela mwanamke, unajua thamani ya moyo wake anaokupa wewe? Japo moyo ni nyama.
Jioni ya leo.